Cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi na kuishi kwenye
Naam, ni wakati mwingine tena mtazamaji wa Channel 10 na kukaribisha katika kipindi cha Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF. Bado tunaendelea kutembelea mkoa wa Singida. Tumeona katika vipindi mbalimbali jinsi walengwa katika wilaya za Itigi, Manyoni na Ikungi walivyoweza kuimarisha uchumi wa kaya zao na kwa kujishughulisha na biashara ndogo ndogo ikiwemo kilimo, ufugaji. Pia walengwa hao waliweza kufanikiwa kushiriki katika miradi ya ajira za muda na kufanikiwa kujiimarisha kwa kuanzisha miundombinu mipya kama vile barabara na malambo ya kuhifadhia maji ya mvua. Mtazamaji wa Channel 10, katika mfululizo wa vipindi mbalimbali vya TASAF kutokea mkoani Singida, tunaendelea kuitazama wilaya ya Ikungi. Wilaya ya Ikungi, kama tulivyoona katika vipindi vingine vilivyopita, inavyotekeleza mpango wa kunusuru kaya za walengwa. Katika eneo hili la utekelezaji wa shughuli za TASAF, tutaona shuhuda mbalimbali kutoka kwa wanufaika wa mfuko huu, ikiwemo kufanya biashara ndogondogo na utekelezaji wa miradi ya ajira za muda kwa walengwa. Wanufaika katika halmashauri hii ni wabunifu. Wameweza kuanzisha biashara tofauti tofauti na hatimaye kufikia hatua kubwa ya maendeleo katika kaya zao. Kwa kuanza, tumwangalie Bi Khadija Maliwa kutoka katika kijiji cha Ikungi wilayani Ikungi. Katika vipindi vilivyopita tuliona jinsi alivyoanzisha biashara yake ya genge katika soko kuu la Ikungi, ambapo hii leo anatujuza mikakati yake ya kuimarisha biashara hiyo.
Nikanunua debe la nyanya, nikanunua bamia kidogo, nikanunua matembele kidogo, nikaleta hapa mboga za majani kidogo kama msusa nini. Baada hapo nilivyomaliza hivyo nikaongeza ikawa 80,000. Ndio jinsi ninavyoenda hivyo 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 mpaka mtaji wangu kafikia 200,000. Kwenye hiyo 200,000 kwa mfano nikisha 200,000, kwa mfano 200,000, 150,000 napeleka kwenye mtaji, 100,000 nyingine nafanya matumizi ya watoto, kununua sare za shule, matumizi ya nyumbani. Ndio hivyo ninavyoigawanya.
Bado anaendelea hapa Bi Hadija akielezea manufaa waliyopata yeye na walengwa wenzake baada ya kujiunga katika kikundi cha kuweka akiba na kukopeshana.
Kwanza kabisa nilianza hisa za shilingi 2,000. Mpaka sasa hivi niko kwenye hisa ya 10,000. Na kwenye kikundi chetu cha Amka tuko wana kikundi 10. Kwenye kikundi tunakusanya hisa, tunakopeshana, tunaendeleza miradi, tunakusanya zingine, tunapeleka benki. Kwa hiyo tuna akiba zetu benki na kikundi chetu ni Amka. Tunakutana mara moja kwa wiki ambaye ni siku ya Jumatano. Mpaka sasa hivi tulikuwa na 876,000 kukopeshana, yani kwa ajili ya kukopeshana. Yani yule akiamua kuchukua 100,000 kwa ajili ya kwenda kuendeleza biashara anachukua, akichukua 200,000 anachukua, akichukua 150,000 anachukua. Ni uwezo wa mtu yani tuseme.
Hali kadhalika Bi Hadija anaelezea ni kwa jinsi gani kikundi chao kilivyonufaika na mikopo itolewayo na halmashauri za wilaya kote nchini kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.
Sisi kwenye mkopo wetu wa halmashauri tumepewa 600,000. Tulivyopewa hiyo hela tukaielekeza shambani. Tulivyokodi lile shamba tukaanza kulifyeka. Tulivyomaliza kulifyeka, mvua zilivyoanza tukatoa vibarua, wakaanza kutulimia. Na hivyo sasa tumelima alizeti na tunategemea maisha yetu ya baadaye.
ili tuweze kujikwamua na umaskini, tuweze kusomesha watoto na mahitaji mengine ya nyumbani. Kwa kweli mimi mume wangu namshukuru kwa kweli. Maana nikikwama kwenye biashara zangu ananisaidia, ananiongezea mtaji pale nilipokwama. Na vile vile nikipata hela zangu za TASAF naziendeleza kwenye miradi zangu, hazichukui, ili kwa ajili ya kuendeleza familia. Kwa hiyo namshukuru sana. Kwa mfano tuseme nikikwama, kuna sehemu unakwama, na yeye akitoka kwenye biashara zake ananiongezea kamtaji kidogo, najiendeleza na mimi nanunua vitu vingine.
Bi Hadija ana ushauri gani kwa walengwa pamoja na jamii nzima kwa ujumla?
Mwisho, kwa wanawake na Watanzania kwa ujumla, hasa wale walengwa wa TASAF, wanawake na waombeni, mkichukua hela za TASAF muendeleze miradi, msomeshe watoto. Na vile vile naishukuru serikali yetu, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha sisi wanawake, kutuweka kwenye mradi wa TASAF. Namshukuru sana.
Hakika Hadija ni mwanamke shupavu kutoka katika kijiji cha Ikungi, wilaya ya Ikungi. Kama ambavyo umemsikia, amejinasibu kwa mafanikio aliyofikia na kuweza kusomesha watoto wake. Sasa tuelekee katika kijiji cha Puma. Huko tunamkuta mjasiriamali mwingine Bi Zainabu Mande. Yeye anaeleza ni jinsi gani ameweza kuitumia ruzuku yake na kuwa na biashara imara ya genge. Huyu hapa Bi Zainab.
Nikaa nikipata hiyo ruzuku, nikaa natumia kidogo kidogo naweka. Hivyo hivyo kila raundi ikifika nachukua kidogo kidogo naweka. Baadaye nikaanzia kuanza kufanya biashara kidogo kidogo. Kwa hiyo nikaendelea na biashara yangu, sikuacha. Pale nikianguka, maanake biashara ni saa ingine unaanguka, unaendelea, mara unaenda kuazima kwa mwenzio, unaendeleza, ukipata unarudisha. Nilianza tu na mchicha mchicha hivi, bamia, ngogwe, nikaendelea nazo hivyo hivyo. Kwa shilingi 10,000 unanunua debe, unalizungusha linaisha, unanunua tena lingine, unaendelea hivyo hivyo unazungusha. Baadaye ukawa unaongeza, unaongezeka. Kwa sababu unapokuwa unauza na faida unapata kidogo kidogo. Kama ulikuwa na debe mbili, baadaye zinakuwa tatu. Kwa hiyo ndivyo nilivyoendeleza. Basi biashara ikaendelea hivyo hivyo, ikawa inapanda yenyewe. Inapanda yenyewe kutokana na nini? Unavyozungusha. Ulikuwa na debe moja, baadaye ikawa mbili, tatu, hivyo hivyo. Ikawa inaendelea mpaka sasa hivi nimefika kwenye kununua tenga la nyanya.
Hapa Bi Zainab anaelezea mchanganuo wake wa kuimarisha mtaji wa biashara yake.
Nikinunua debe shilingi 7,000, nikapata 10,000, sawa, nikaweka 2,000, nikatumia 1,000 siku hiyo, najibana bana kama kulikuwa na mboga nini. Nanunua tena 7,000 hivyo hivyo. Hapa nimenunua ngogwe za 5,000, nimenunua nyanya 7,000, basi nimeuza kwenye ngogwe nimepata faida 3,000, kwenye nyanya nikapata 4,000, naunganisha pale hizo faida. Naziweka, zingine nafanya nini? Natumia. Naendelea kununua tena. Unaona, pindi likipanda na mimi nachukua hapa naongezea kununua. Akiba yangu inakuwa ipo imebaki. Umeona? Ndivyo nilivyokuwa nikifanya. Kwa kujibana, kwa kuweka akiba kwa ajili ya bei kipanda, na kuwa nina akiba ya kuchukua kuongezea kununua bei hiyo iliyopanda. Vinginevyo naye unaweza kuazima kwa mwenzio, unaona, au mkulima mkaelewana, akakuletea akakuachia kwa bei yake mlokubaliana, ukauza hela yako umepata hii hapa, chukua hela yako na wewe umepata faida 10,000, unaona, anakuletea tena. Pia hiyo naye inafanyika biashara. Sasa hivi nachukua tenga 100,000. Tenga la nyanya.
Maparachichi, ndizi, nini. Kama biashara ni nzuri, unauza siku 3 4 umemaliza, ya 5 umemaliza, umeagiza tena. Kwa vile tuko wengi, ndo hivyo tunapambana hivyo hivyo. Maanake kuna kipindi inachapuka vizuri, zikiwa adimu nauza vizuri, lakini zikiwa ndo ulevi tunaita hivyo, ndo hivyo naye mnasukumana hivyo hivyo. Huwezi kukata tamaa. Huwezi kukata tamaa, unaendelea hivyo hivyo. Siku ingine inakuja vizuri, siku ingine inakuangusha, lakini umo tu, huwezi kusema ah, basi tena mimi nakaa nyumbani. Hapana, unaendelea. Maisha yangu yakawa sio mabaya, sio kama yale ya nyuma, nikaa nimejiendeleza na mpaka sasa hivi bado naendelea kujiendeleza, sijakata tamaa. Kwa hiyo bado napambana. Kwa kweli imenisaidia, manake nina uhakika wa kula, nina uhakika wa kupata matumizi na malengo pia nimejiwekea, japokuwa bado sijafikia. Mpaka sasa hivi nilikuwa na mpango tu wa kujiwekea akiba kama biashara itakuwa nzuri, lakini angalau na mimi nipate kujenga nyumba bora ya kuishi, na baadaye Mungu akinisaidia niendelee nipate mashamba ya kulima ili niepukane na shida niliyokuwa nayo huko nyuma.
Bado tunaendelea kupata hadithi nzuri kutoka kwa Bi Zainab, anaonyesha jinsi alivyo mbunifu katika kusimamia biashara yake na kutoa hamasa kwa wanufaika wengine wa mpango huu wa kunusuru kaya za walengwa pamoja na jamii nzima ya Watanzania.
Kwa kweli hela ni kubwa, hamnaga hela ndogo, kwa sababu hata ukipewa 5,000 ukiamua kuifanyia kazi hiyo hiyo 5,000 itakufikisha mbali, kwa sababu utanunua kitu cha 3,000. Hata ya malimao unaweza ukayanunua 3,000 kindoo mpaka yanaisha hayo, unauza 100 100, unapata faida pengine shilingi 4,000. Kwani malimao yanaingia mengi kwenye ndoo? Kama umenunua 4,000 5,000 100 100 unauza malimao 10,000, si ndio? Sasa yako mangapi kwenye ndoo pale? Kwa hata shilingi 5,000 ni hela kubwa kuanzia biashara. Ili mradi tu wewe uwe umejipanga. Uwe umejipanga, usiwe una ile kusuasua, unaona? Unajua we sema ndaweza. Ukisema nitaweza utaweza. Kwa mimi nawaambia tu akina mama wenzangu wasikae nyumbani kujibweteka. Watoke kupambana barabarani. Hamna mwanamke ambaye yuko nyumbani siku hizi hakubali, kwa kweli ni wachache. Kwa wale ambaye wako nyumbani, mimi nawashauri tu watoke kupambana barabarani kutafuta riziki, kwa sababu hauletewi na mtu. Mimi hapa ni mlemavu wa mguu mmoja, lakini namuomba tu Mungu nisikae nyumbani, kwa sababu omba omba pia sio nzuri. Takuwa naenda kupiga hodi kwa nani kila siku nisaidie? Haipendezi. Kwa hiyo napambana hivi na hali yangu nilionayo. Vitu vingine siwezi kubeba, mizigo mingine siwezi kubeba, lakini inabidi nitumie nyenzo. Tampa mtu hela atanibebea. Nitaenda mjini kule nitanunua bidhaa, lakini nitabebewa kwenye bajaji mpaka stendi, stendi tena mpaka hapa. Umeona? Kwa hiyo siwezi kukata tamaa. Mimi nawaomba tu waamke, wapambane. Maisha ndo yalivyo sasa hivi. Bila kupambana maisha yanakuwa duni sana.
Na sasa kamera yetu inaelekea moja kwa moja kwenye kijiji cha Iguka. Katika kijiji hiki tutaenda kuona jinsi ujenzi wa bwawa la kuhifadhia maji pamoja na ukarabati wa josho la kuoshea mifugo katika hali ya uhifadhi mazingira katika kijiji hicho. Na kwa kuanza tumsikilize Bwana Daudi Nyimba ambaye ndiyo kiongozi na ni fundi pamoja na msimamizi wa utekelezaji wa mradi huo.
Nilikuwa na walengwa ambao tulikuwa tunafanya nao kazi, walikuwa kaya 93. Mradi huu wa lambo lenyewe lina ukubwa upana mita 30 na urefu mita 30 na kina kwenda chini lilikuwa mita 1.5.
Tumeshirikiana nao na wananchi vizuri bila malalamiko yoyote, wakiwa wakifanya kazi kuanzia saa 2 hadi saa 4. Tumefanya kazi kwa kushirikiana vizuri na wananchi, wakiwa wakifanya kazi hivyo, wakisomba mchanga kuleta kwenye tuta kutumia vindoo kwa siku 60. Mradi huu ndipo ulipokamilika tarehe 6 mwezi wa 3. Tunashukuru tulimaliza vizuri, hatukupata matatizo yoyote. Zilikuwepo changamoto za kibinadamu tu ambazo ziliweza kutatuliwa.
Bwana Daudi anaeleza jinsi walivyoweza kuimarisha kingo za bwawa na kulifanya lidumu kwa muda mrefu.
Haya maji ni ya chemichemi, yanatoka chini ya ardhi. Hili bwawa wakati tunaanza tulichimba sentimita 5 kwa ajili ya kuweka msingi wa bwawa ili lisipate mmomonyoko. Hizi kingo mwanzoni wakati tunaanza tulianza kupanga mawe ndani ya bwawa ili kuimarisha tuta, na hatua za mwisho kabisa tulipanda majani kwa ajili ya kuzuia mmomonyoko wa tuta.
Mwenyekiti wa serikali ya kijiji hicho Bwana Venance Dule, yeye anaeleza jinsi wanufaika na jamii nzima ya kijiji hicho ilivyoshiriki katika uibuaji wa mradi wa bwawa hilo na kufafanua umuhimu wa ujenzi wa bwawa hilo kwa jamii ya wafugaji kutoka Ikungi.
Tulipoletewa wazo la kuibua mradi wa maendeleo kwenye kijiji chetu na watu wa TASAF, tulikaa kama halmashauri ya kijiji tukaibua mradi wa uchimbaji wa lambo kwa ajili ya kusaidia josho, kwa sababu wakati wa kiangazi maji huwa yanakauka, wakati wa kuogesha pale huwa tunashindwa kuyapata maji karibu. Kwa hiyo tunasafiri mbali kutafuta maji. Tukaona mradi huu wa uchimbaji wa lambo utatusaidia kupata maji ya kuogeshea mifugo yetu bila shida kipindi chote cha mwaka. Tukakaa na wazo hilo, basi watu wa TASAF walipokuja wakaliunga mkono wazo letu. Tukaja kwenye eneo husika, wakaliangalia, wakapima, wakaona liko vizuri. Baada ya kupima ndio tukakubaliana kwamba liwe na ukubwa gani. Wataalamu wakaja wakalipima na ukubwa wake. Baadaye mradi ulipoanza tarehe 1 mwezi wa kwanza, ndio watu wa TASAF tukaletewa majina ya wananchi waliochaguliwa kufanya kazi hiyo, wananchi 93. Tukaanza kazi pamoja na hao wananchi, tukafanya ndani ya siku 60, mradi ukawa umekamilika. Baada ya mradi kukamilika, watu wa TASAF wakatukabidhi sisi kama kijiji tuwe waangalizi wa mradi mzima huu wa lambo. Kwa hiyo tangu watukabidhi mradi huu tunaendelea kulinda na kuutunza. Kwa hiyo baada ya kumaliza kazi walitukabidhi, tukawa tunaulinda na kutunza. Na kwa kweli walipokuwa wanamaliza kazi maji yalikuwa machache. Baadaye mvua ikanyesha na haya yakaendelea kutoka chini yakawa yamefikia hatua kama hii. Tuna imani maji haya hayawezi yakaisha kwa kipindi chote cha mwaka mpaka yatafikiwa na maji mengine ya kipindi kingine cha masika. Kwa hiyo nadhani mradi huu utakuwa na faida sana kwa wananchi wa Iruka kwa kusaidia masuala ya uogeshaji kwa ujumla.
Katika kulinda mradi huu wa bwawa pamoja na josho la kuogeshea mifugo, mwenyekiti Venance anafafanua sheria ndogo ndogo ambazo zimeundwa na halmashauri ya serikali ya kijiji kwa kushirikiana na wananchi.
Sisi katika kuulinda mradi huu tuna sheria ndogo za vijiji kwa ajili ya kuangalia wananchi wanaoharibu eneo letu, hasa wale ambao wanapandisha labda mifugo kwenye tuta. Tunashawafanya mikutano kuelimisha kwanza. Baada ya hapo tutaendelea kuwasimamia kwa sheria ndogo. Na kwa sheria ndogo ya usimamizi tunao sheria inayotuongoza mtu anayeharibu hapa mazingira ya bwawa letu, faini yake ni shilingi 10,000 hadi shilingi 50,000. Kwa hiyo ni sheria inayotuongoza kutusaidia kulinda mradi. Kwa watu wa mnada hawayatumii haya maji. Hawayatumii, isipokuwa ninachoona labda watu wanaotumia tumia ni wale wenye ng'ombe ambao wako karibu, ndio naona wananywesha nywesha hapa.
Lakini hata hivyo bado tumepewa ushauri na wataalamu kwamba mifugo inayonyeshwa hapa kuingia moja kwa moja inazidi kuliharibu bwawa kwa sababu inakanyaga udongo unaingia ndani. Kwa hiyo ni rahisi bwawa linazidi kufukiwa fukiwa. Kwenye swala la josho tunalitumia kwa ajili ya kuogeshea mifugo yetu. Wanachota maji kwenye bwawa hapa, wanapeleka kwenye josho. Baada ya kupeleka kwenye josho wanaweka dawa, mifugo inaoga. Kwa kila mwezi huwa tunaogesha kwa kutumia haya maji ambayo yako karibu na josho. Kwa na huo ushauri tumeupokea na tutaenda kufanyia kazi. Tuone namna nyingine nzuri ya kusaidia, kama tutaona kutafuta mlambo ambao uko karibu hapa wa kunyweshea wao wanachota kupeleka kule, nadhani tutakaa tukaona namna ya kuyatumia vizuri. Ila watu wa mnadani wana kisima chao pale mnadani ambacho kina maji ya kutumia pale, ambao wanachota, wameletewa maji pale, wanatumia kwa ajili ya matumizi ya mnada.
Mtazamaji wa kipindi hiki cha TASAF, tukiwa tunaelekea mwisho mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo, tupate pia nafasi ya kumsikiliza Bwana Juma Mnyambi ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya utunzaji wa josho katika bwawa hili lililopo katika kijiji cha Iguka. Anatueleza mafanikio ya mradi huo wa bwawa pamoja na ukarabati wa josho.
Kabla ya kuwepo huu mradi tulikuwa tunapata shida sana. Tunapokuja kuogesha hapa kwenye josho, maji huwa yanaleta kuwa shida. Kuna kipindi kingine ukame, inabidi mpaka tuchangishwe hela tununue maji, yanaletwa kwa matela ya ng'ombe kuja kujaza hapa kwenye josho kwa ajili ya kuogesha. Lakini kwa hivi sasa hivi maji yako karibu, tunanufaika vizuri, hakuna tatizo la maji tena. Kile tunapokuja kuogesha maji yanakuwepo safi, yamejaa, na ng'ombe wetu wanaoga, wanakuwa wanapata afya nzuri, na tunaogesha hapa kila mwezi maji mengi. Sasa hivi hamna shida tena. Kwa hiyo tunanufaika sana na huu mradi wetu wa TASAF kutujengea lambo hapa kijijini kwetu Iguka. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Umbali wa upatikanaji wa maji ilikuwa ni kikwazo kikubwa kwa wananchi wa kijiji cha Iguka. Juma Mnyambi anaendelea kutujuza.
Mimi nafikiri sasa hivi hili bwawa hili linatunufaisha sana na wenyeji hapa karibu hapa huwa wanakuja wanachota maji ya kutumia baada ya kwenda mbali. Kipindi cha nyuma walikuwa wakipata maji kwa shida, wanayafuatilia mbali. Sasa hivi hapa kwa kweli wananufaika sana na mifugo yao inakunywa humu humu maji. Ila sasa tuna mpango wa kuwajengea lambo pembeni na ni mwambo wa kunywishia mifugo, kwa sababu wakiendelea kunywesha hapa ili lambo itabidi liharibike. Na sasa tumeshawekewa nani sheria ndogo ndogo za kuzuia mifugo isije ikanyweshwa humu ndani.
Naam. Na sasa Bwana Juma anaenda kuhitimisha kipindi chetu kwa kutueleza jinsi bwawa hili lilivyoweza kushikamanisha na kuimarisha mahusiano ya ndoa katika jamii yao.
Maji ni hapa karibu, tunanufaika vizuri sana. Wake zetu hawaendi kuchota maji tena mbali. Kwa hiyo sasa hivi akija tu mara moja tu na kuwahi kurudi nyumbani. Zamani walikuwa wakichelewa mpaka wanatutia wasiwasi. Unakuwa na wasiwasi, huyu mama katoroka au kenda sehemu gani? Kwa hiyo sasa hivi kwa huu mradi tunanufaika vizuri. Wake zetu wanawahi sana kurudi kuchota, wakichota maji.
Na kwa maelezo hayo kutoka kwa Bwana Juma Mnyambi kutoka katika kijiji cha Iguka wilayani Ikungi katika mkoa wa Singida, ndiyo tunakamilisha kipindi chetu cha TASAF kwa leo kutoka hapa Channel 10. Kwa muda wote ulikuwa nami msimulizi wako Samira Kiango. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Nikutakie pia utazamaji mzuri wa vipindi ambavyo vinaendelea kutoka hapa Channel 10. Kwa heri.
Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi.